Nisomee kitabu cha John 20, Yohana 20 ama Yohana ya 20 mstari wa 11. Nataka tusome pale kwa haraka kidogo, alafu baada ya hapo nitakupaka mafuta. Sema mafuta. Niko na mafuta ya ufufuo. Then baada ya hapo tutaweza kuingia kwa Holy Communion. Tell your neighbor, ukikula hii Holy Communion. Inua mkono sema hii Holy Communion, mambo ya maugonjwa haitatajwa tena. Inua mkono sema mambo ya maugonjwa haitatajwa tena kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema mambo ya maugonjwa haitatajwa kwangu tena. Ala, mimi nataka ukifanya kitu unaifanya with passion. Sema passion. Nilikwambia uchukue Pasaka isa kama fresh. Sema fresh. Una make sure kwamba uko very serious na ile kitu unafanya. Sema amen. Nisomee John 20 verse 11.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi,
Lakini Miriamu alikuwa anasimama karibu na kaburi,
nje yake analia.
nje yake analia.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi,
Aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi,
akaona malaika wawili wenye mavazi meupe
akaona malaika wawili wenye mavazi meupe.
wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu.
Aha. Aha.
Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
Aha.
Naye akiisha kusema hayo, akangeuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu.
Inua mkono sema nikitoka hapa. Unajua Yesu alikutana na watu kesho. Sema kesho. That's why inaitwa Yesu ndiyo kesho ndiyo alitokea watu. Naomba akutokee kwa biashara. Naomba akutokee kwa kazi yako. Naomba akutokee kwa familia. Yaani kesho usitake mambo mengi. Kesho kama uendi kazi na uko na hela, tengeneza kachakula, kaa na watoto wako, nyorosha miguu, relax. Utaona Yesu ametokea kwa sitting. Na Yesu usitarajie, maana labda hujafika hiyo level ya kumuona. Anaweza akatokea kwa matendo. Unaweza ukakaa ukaona ametokea kwa matendo. Kama uko kazini ukaona customer amenunua vitu ambazo haijawahi nunuliwa, ujue huyu ndio Yesu Jeremiah alisema. Sijui kama unanielewa. Unaweza kuwa unakaa uone simu yako imeingia mpesa ya 20,000 na kwa miezi kadhaa haijaingia pesa, ujue huyu ndio Yesu Jeremiah alikuwa anasema. Sijui kama naongea na mtu katika nyumba hii. Unaweza ukakaa ukapata umepona, ujue huyu ndio Yesu Apostle alikuwa anasema. Wale mumesimama ruka juu, niachilie anointing, ruka juu mara moja. Salimia mwenzako, salamu za juu, mwambie utatembelewa. Salimia mwingine, mwambie utatembelewa. Kama ameketi ujue ni mchawi. Kama ameketi ujue ako na roho ya kichawi. Hey! Na ndio maana nataka nikupake ile mafuta. Ndio Yesu, roho ya Yesu kesho ikitembea ikuone kule utakuwa, ikuone, ione ile alama, ione alama ukitembea. Aliye tayari aseme ya. Sema amina nzuri. Uko tayari? Nauliza, uko tayari? Akamtokea asijue ni yeye. Yesu atatokea kesho. Nikisha kupaka hii mafuta, atatokea kwa matendo, atatokea kwa pesa, atatokea kwa uponyaji, atatokea kwa kuondoa wachawi. Hey, sema mwa. Yes. Naomba uketi. Endelea hapo chini.
Mstari wa 15, Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini?
Aha.
Unamtafuta nani?
Ehe.
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa.
Sikiza vizuri. Mungu ako na lugha yake ya kuongea.
Haleluya. Mungu ako na lugha yake ya kuongea. Vile Mungu anaongea na ule sio vile anaongea na ule. Mungu ako na lugha yake ya kuongea. Sijui kama unaelewa vile Mungu anakuongeleshanga. Ninaomba uelewe lugha ya Mungu vile anaongeanga na wewe. Naomba uelewe lugha ya Mungu vile anaongeanga na wewe. Kama Mungu anaongeanga kwa sauti kubwa, aongee kwa sauti kubwa leo. Kama anaongeanga polepole kwako, aongee polepole kwako leo. That's why nikikupaka hiyo mafuta utakuwa na alama ya kwamba Yesu kesho hautamkosa kwa matendo, hautamkosa kwa ishara, hautamkosa kwa mambo mazuri. Mstari wa 16.
Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akangeuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu.
Unajua wakati ule hakuwa anajua ni nani, lakini wakati alimuita, that's why nakwambia kila mtu akona Mungu akona vile anaongeanga na kila mtu. Hallelujah. Tell your neighbor, naomba uelewe vile Mungu wako anaongeanga. Vile Mungu aliongea na Eli sio vile aliongea na Samueli. Vile aliongea na Daudi sio vile aliongea na Elijah. Vile aliongea na Jeremiah sio vile ameongea na wewe. That's why wakati sasa Yesu alikuwa anaongea na Miriam, akaona Miriam, Yesu akaona Miriam hamuelewi. Sasa akaongea na ile lugha yake, akamuita Raboni, yani mwalimu wangu. Mtu aseme amena. Inua mkono juu, sema ataongea na mimi. Inua mkono sema ataongea na mimi. Nilisikia amenigusa, nikajua ni wewe Mungu. Nilisikia nimeguswa, nikajua ni wewe Yesu. Sema amen. Mstari wa 17. Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia,
Aha.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu.
Aha. Oh, bakatalaba. Ngoja kidogo, ninapaa kwenda kwa Baba. Naomba Yesu kabla hajapaa aliachia mitume kipawa. Hii ni wiki ya kupokea kipawa. Hii ni wiki ya kupokea nyota. Hii ni wiki ya kupokea kile tunataka. And that's why wiki hii nitaregesha nyota tatu kubwa. Nyota ya kwanza ni nyota ya pili pesa, ya tatu maendeleo. Yesu alipokuwa akipaa aliachia wanafunzi vipawa na akawaambia, msitoke hapa, nikifika kwa Baba nitamwambia awatumie msaidizi. Naomba Bwana akutumie msaidizi. Naomba Bwana akutumie msaidizi. Kama unataka pesa, akutumie mtu aliye na pesa zako akuletee. Kama unataka kazi, atume mtu aliye na kazi yako akuletee. Kama unataka mamlaka, atume mtu aliye na barua yako. Kuna watu wako na barua ya mtu hapa. Kuna watu wanaweza, ninaona mkutano watu watakaa waseme huyu mtu apandishwe cheo. Hey, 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 hey. Nimeona mkutano, sema mkutano. Nimeona watu wanaketi wanasema huyu mtu anastahili kupanda. Sema huyu ni mimi. Inua mkono sema huyu ni mimi. Shala katalaba. Twende kitabu cha Luka 24 verse 1. Haraka kidogo, Mr. Joseph Makao.
Luka 24 mstari wa kwanza.
Soma.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Wakapata ile jiwe imepingirishwa mbali na kaburi. Ninatabiria mtu mchana wa leo, jiwe lako la maugonjwa inapingirishwa mbali na nyumba yako. Jiwe la umasikini imepingirishwa mbali na laana. Jiwe la kaburi inapingirishwa leo. Jiwe lako la maugonjwa inapingirishwa. Sijui kama naongea na mtu katika nyumba hii. Inasema jiwe lako la umasikini inapingirishwa. Jiwe lako la uchawi inapingirishwa. Jiwe lako la kansa inapingirishwa. Jiwe lako la kuonewa inapingirishwa. Aliye tayari aruke juu aseme I receive. Sema amina.